Olekina ameongea mambo ya 9 billion. Tulikuwa na Murkomen huyu akiwa senator, nikiwa governor first time. Tulikuwa na Olekina huyu tukipigania kuchange kwa formula, the third formula ya pesa. Sasa juzi ilipopita angalau tuna milioni 700 on top. Angalau we can spread a bit. But niambie Prime Cabinet Secretary, maji uyasambaze wewe gavana na bilioni 9. Itoke hapa au popote mpaka Mbalambala, mpaka Kipini, mpaka Kalalani, mpaka Masalani. 600 kilometers of stretch. Ilikuwa ni nani afanye hii miradi mikubwa mikubwa ya kufungua Itali? Ni county government au national? Kusambaza stima county hii ilikuwa ni county government au national? Kufungua barabara Tana River hii ni county government au national? Mpaka leo Tana River haina kiwanja cha ndege, hata kile kiko kidogo cha Hola, hata polisi wenyewe IG hawezi kukitumia. Hawezi. Kwa sababu kiko pwani nzima yote viwanja vinakuwa maintained kila mwaka. Kiwanja ya Hola ambacho hakilanda hata jet engine kinatengenezwa kila baada ya miaka 7. Yaani inashangaza. Hata sasa tunang'ang'ana. Tumekuja na mfumo hapa tukasema tupunguze gharama ya serikali kutumia pesa kila mwaka kwa mafuriko na majanga. Sisi tumeweka pesa zetu zote hapa. Tunaendelea kubadilisha chart. Tukasema we can address the challenges through urbanization. Serikali ya national hapa Korea wako hapa, Italy wako hapa, mashirika yote ya dunia yako hapa. National government inajivuta kila siku, inajivuta. Tulichukua miaka mingi kwa convince ya kwamba this is a solution. Wamekubali kubali roho, lakini hatimaye wakaleta mabati mara moja, na wameenda mpaka leo hatujaona tena. Tumebaki hapa na Korea, tumebaki hapa na Italy, tumebaki na watu wengine kutoka ulimwenguni. Serikali ya Kenya haiko sambamba na sisi, haitusaidii vilivyo. Naelewa Murkomen. Nataka kwa sababu nimempata Prime Cabinet Secretary. Wacha! Haya. Mheshimiwa, tafadhali mimi nakuomba ukitoka hapa enda utusaidie kupendua macho ya serikali yaangalie Tana vizuri. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Mheshimiwa, kweli sisi tunashukuru kwa Amani Komora, lakini serikali national imeiharibu Tana kwa sababu imefanya Tana imegawanyika kwa msingi wa Delta na North. Sahihi hapa kuna Mlitu na Chafa, kwa sababu nguvu zenu nyingi mnasikiza Delta. Hata saizi mazungumzo yote hapa ilikuwa ni Delta, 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 si Tana River. Mumegawanya Tana kwa misingi, mmegawanya. Hata sahii wale watu wote mmechagua wengi, Dhadho ni Delta, Dokota ni Delta, Amani ni Delta, huyo kijana anasema ni Delta. Nyamaya, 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 kubula kwesi.
Madaktari tunao kule North. Yule pale amekaa ni daktari, yule ni daktari, tunao wengi. Ndio sababu umesikia hapa Aliyashaka anaongea mambo hospitali hapa, kwa sababu anafikiria hospitali ya vijiji na masub county ya vijiji na locations za vijiji, hawafikirii Tana, mheshimiwa. Ndio sababu sisi hatuna imani ya kwamba Dhadho awe governor alafu huyu nani Mungatana awe senator. Yaani wote wanatoka kwa kijiji kimoja. Hatuna imani nao. Tumesema gavana wetu si Dhadho, senator ni mimi, si Mungatana. Unajua mimi nakueleza kwa sababu nimekaa hapa governor 2 terms. Hiyo 2 terms mnasema nimepewa na wananchi wa Tana. Mheshimiwa, huyu tulikuwa na Murkomen kwa kanisa akachaguliwa Isaiah Deye kama presiding bishop wa Kenya. Hiyo hiyo Delta ndio wanampiga vita.
Okay.
Mheshimiwa, na mambo mengi, lakini kwa sababu yako nitasimamisha ili tutakutana na wewe Nairobi.
All right. All right. All right. All right.
Tulia kidogo. Siasa ya 2027. Siasa ya 2027. Tuache kujipiga kifua na mambo ya two term. Mheshimiwa, mambo ya two term. Hapa mwimbaji amesema kiongozi huchaguliwa na Mungu. Wacha Mungu atusaidie, lakini kifua itaangusha Kenya hii. Asalamu alaikum na Mungu abariki.